Ama kweli nimeelewa kwa nini vijana wanakuita Bi Msela. Mama, unazeeka na utamu wako kama Paula Kajala.
Wewe nipe mzigo. Kumbe mimi unijui mimi wewe.
Kama kweli nyewe wanawake, vukeni hapa.
Nimetoka kuvutiwa sana na wewe.
Kweupe. Tembea.
Una bahati umewahi kuvuka mpaka wa kwenu. Kama kweli nyewe wanawake, vukeni hapa.
Hem, tuondokeni. Na siku nyingine tukikutana tutakuonyesha.
Tuondokeni.
Kwa mmemkosa? Ana bahati. Kwa hiyo kuvuka mpaka kwao.
Niambie kitu. Yaani hapo unaponiona sielewi kishenzi. Yaani kichupa kimejaa kinoma. Yaani hapa imefika hapa.
Hilo limeisha, uko vizuri mfukoni?
Ah, si unajua mimi na watu shindwani.
Sawa.
Si unaelewa?
Haina shida, tulia nikuletee kitu kimoja kimoja.
Mimi nakukubali kwenye sekta hizo.
Yaani kila kitakachokuja kimemzidi mwenzie. Sasa punguza tu tuweke mchele. Lavu! Lavu! Njoo. Unaona kitu hicho?
Ewa. Ah, hapa fresh mwanangu. Yaani sio sema nini. Ondoke naye basi wewe.
Naomba changu.
Sasa sikiliza. Mimi hapa nakupa kiasi kidogo afu baadaye nitakumalizia.
Kiasi kidogo?
Eh.
Hey. Hey.
Ha. 2000?
Ah, tulia basi na wewe.
Nitulie nini? Hivyo kaka una akili timamu kweli?
Ah.
Mimi na hadhi ya shilingi 2000.
Sikia basi mkubwa, mimi baadaye nitakumalizia basi.
Unasemaje?
Baadaye tunamalizana. Mimi na wewe tunajuana, si unaelewa tena?
Hamna mwanamke wa shilingi 2000 hapa.
Ah, na basi
Kama una hela tembea.
Wewe. Tena hivi wewe unategemea nishikie? Shika. Wewe nani ukumpa 2000?
Bi mkubwa sikiza kwanza.
Kwanza lete. Shika na hii.
Nisikilize basi. Hivi vitu mimi vinaongeleka.
Ehe. Na nani?
Tutaongea vizuri.
Na nani?
Kwani mangapi tunafanya biashara kama hivi?
Na nani? Na nani?
Nielewe.
Yaani umekuja hapa kutudharau au?
Hapana, mimi sijakusahau, mimi sinakuelewa.
Ila siku nyingine toka, shenzi mkubwa. Twende ndani.
Kwanza nimefurahi kuitikia wito kwa sababu unajua sifa moja hapo ya mshangazi ni unyumbulifu, ubunifu, vile vile ni kipaji cha kumwandaa mtoto. Yaani leo nataka uniandae kama mama walionizaa. Stage bin stage. Ukatekenye sehemu ambazo sijawahi kupata msisimko toka nizaliwe.
Hapa ndo umefika kwa mshangazi. Watu wa kupetipeti na kupetizi ndugu yangu. Yaani hapa ndio usijali. Yaani hapa utachoka wewe. Na vitu vyote mtoto kama wewe nafikiri leo nikikupa. Utataka tena nikupe. Mwili kama huu. Yala. Jamani. Oh jamani.
Sawa. Unajua kingine ndio maana niita Brighton au Love Bite. Yaani napenda mapenzi kuliko kula. Alafu napenda mishangazi kuliko chura. You know? Sasa mke wangu kuna vitu ambavyo hanipi. Kuna muda anaganda tu afu mimi na mimi tuendelee. Sasa leo nataka unikande mama. Unidekeze.
Yaani sasa leo huyo mke wako atapita. Utasema kwa nini nilimwacha huyo mshangazi? Yaani mtoto mia mbichi ndio kwanza 2020. Yaani usijali kabisa, hapa vitu vyote pwana utapata.
Eti sikia basi.
Mtoto laini wewe.
Naona kama tungeanza hiyo kazi.
Basi nipe changu kabisa.
Okay. Nakupa ila naomba ufanye kazi.
Usijali. Yaani uko na mimi usijali kabisa, mambo yote yanakuwa safi.
Ha.
Mtoto mashallah.
Hilo busu unipiga kisayansi inaitwa limekonka moyo.
Usijali. Tuko pamoja, mpiga mpenzi wangu. Basi subiri. Nikaingia huko chooni. Nijipekipeki manake humu mna vitu vyangu vile. Mva mshangazi. Mtoto mwaka 2020. Leo nataka nikupe. Nisubiri yako hapo.
Okay, I make sense, you know. Aibu naona nini?
Mtoto huyu.
Shangazi kama wewe.
Vipi?
Sio vipi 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 babu, yani hapo kwa kifupi ushakunya, umeniachia mimavi mtaani kwangu pwipwa pwapwa. Sijui unaelewa? Mimi mtaani kwangu akabwi mtu. Pigo hizo mimi za wiziwizi kwangu sina, usio kutaka kuchafuna nda kwa mabisho huko nini unachafua afu unarudi kiomboi, unatulia unachili kibampani ile. Asa umetapiga za kishamba. Umekuja kuharibu kwenye mtaa wa Mselakanya mavikunuka. Sasa mimi nakunukishia.
Mbona kama naimba taarabu sasa? Sasa unataka nini?
Ha? Naimba taarabu au sio mdogo wetu? Shana na miadi ya kopa. Leta mzigo huo.
Ah, bobo wewe unyonge mwanetu.
Hapo wenyewe kweli kwanza mtu mdogo anatoaje kodi kama hivyo? Hamna kutoa hela hapo.
Oya mdogo wetu. Oya kunja babu, sawa? Tulia tu. Tulia tuli. Oya unijui babu. Oya nikikitibua na kitibua. Oya msununu babu. Oya mdogo wetu. Tulia na kutoboa toboa sasa hivi na kuacha chekeche. Alafu hata ndugu zako akija wanakusahau. Sijui unaelewa. Oya babu. Mimi Mselakanya mavikunuka. Oya nikinya na kunya kweli afu na kunya kimba. Kuna mtu anabisha? Sitaki kusikia tantalia pwa pwa pwa. Leta mali babu.
Oya sikia mwanangu. Sema unazingua. Au kwa sababu tupo hapa mtaani kwenu, si ndio?
Hilo ndio jibu.
Fresh. Oya masera. Tuchomoke.
Bisho vipi babu? Unakalishwa kindezi mtaani nini unakubali? Utaka sometime unabisha nini? Watulia. Namna gani vipi ile watu alafu ndo anakufokoa na makofi mawili matatu ba ba ba. Hata ukichukuliwa nini wewe amenikaba lakini ile sio kirahisi. Kindezi tunaita bisho. Oya masela. Cha upepo huyo.
Minoti hiyo.
Oya mwenetu. Hatujakuibia? Hatujakuibia babu. Si tumekusaidia. Hela yako wauna alikuwa ashapita nayo au sio? Si tumekusaidia. Hela yako hii hapa. Iko sawa? Au sio? Haijapungua hata 100 babu. Iko sawa?
We, unifumua kama ugomvi.
Upoi una hata utu wewe, ufumuliwe vipi?
Shikamoo. Maraba, njoo hapa wewe. Njoo. Ehe, za kazini.
Safi.
Naomba mzigo. Maana naona tu umetoka huko piu kama mshale. Naomba mzigo.
Madam, sijapata kitu.
Wewe. Wewe. Embu lete. Wewe, nipe mzigo. Kumbe mimi unijui mimi wewe. Lakini pioko.
Niache. Madam umepoa.
He.
Toba.
He.
Kuna kama kakopwa.
Sio kama amekopwa.
Hey, jamani hela hizo hapo.
Kwa hela gani?
Ya leo kali. Sijawahi kuyaona haya mambo.
Shoga amekopwa nini?
Hey, jamani hela zipo.
Hey.
Kelele bwana wewe. Hey! Hey! 28,000.
Madam, wewe unajua kazi jinsi ilivyo. Unajua kazi ni ngumu. Kwa nini unanifanyia hivi madam?
Koma. Tena ukome mara moja. Nishakwambia usinite mama. Wewe ulivyokuja hapa mimi nilikutana kuvalisha pampers useme umekuja kwangu wewe. Koma.
Yaani wewe uende huko ukakopwe, unapewa hela nauli, afu unakuja mama, mimi we mtoto, wewe. Mtoto mdogo umepauka na kushinda hata mimi. Kikongwe master na kushinda. Uoni aibu? Mtoto mdogo. Bado peace kabisa wewe, lakini unakopwa. Kinakuchekesha?
Ah, madam umepoa. Una baya.
Acheni unafiki. Machafukoga nyinyi. Si bora huyu aloenda arudi na hela, mna nini hapa? Si mnasubiria hizo hizo hela mimi nipike mle? Washenzi nini nyinyi? Na leo amlambi kitu.
Ama kweli nimeelewa kwa nini vijana wanakuita Bimsela. Mama, unazeeka na utamu wako kama Paula Kajala. Ah, nimeenjoy kiukweli.
Lakini kwa naomba unifichie siri.
Oro ni oro, do you see tomorrow? Hapo kwenye siri usijali. Imefika mahala pake. Mimi nimetunza siri ya Mwijaku na wale wanafunzi wa chuo. Juma Lokole tu ndo akaja akaitoa. Kwa hiyo mambo ya association generation to be free, my love, my sweetheart, my heart of government. I love so much Bimsela.
Unaniaminishia?
I'm very very serious. Yaani siri yako mimi naificha, sitomwambia mtu yoyote. Mimi mambo ya siri hayo ndio mambo yangu. Kama ulikuwa hujui hapa nina siri nyingi sana za serikalini. Yaani umenipa vitu vizuri mpaka ibilisi amenipanda kichwani. Sasa mimi nikutoe shaka my sweetheart. Ila next week, next time, next day, every day today. Unajua Bimsela bwana. Ndio hivyo bwana.
Ah, basi naenda.
Nikusindikize? Kweli? Ah, jamani. Watu wazima wana laki kiasi hichi. Nimeenjoy. Hey. Huyu mashuka atafua mwenyewe sasa.
Hamna. Labda mimi nafikiria kwamba sijui tukaweke uzio, sijui tukafanye nini kile kiwanja.
Yaani hilo ndio ulisahau mume wangu.
Yaani wanajenga yani mpaka mule sasa. Wewe. Hiyo deki unapeleka?
Ehe, bora nimekuona. Hivi siku ile ulijikuta nani wewe? Tena ndo ulikuwa mbele mbele, ulikuwa na kimdomo mdomo kama nini, nilikuwa nakutizama tu. Sasa leo nimekukuta peke yako, ngoja nikuonyeshe kazi mbwa wewe.
Na sio kuniona. Yaani hapa tumeonana face to face, sijui unanielewa. Na sio kwamba nijitia kelele, ubaya ubaya. Ulichokianzisha si tunamaliza.
Wewe una mdomo sana eh? Sasa ngoja nikuonyeshe.
Naipeleka kwa fundi.
Wewe. Labda nikuulize, toka lini umeanza kutengeneza vitu vya humu ndani?
Kwanza imeharibika saa ngapi? Toka asubuhi tunaangalia deki nzima. Saa hizi mbovu unaipeleka, mbovu imeharibika saa ngapi?
Picha haionyeshi.
Hebu rudisha ndani bana wewe. Rudisha ndani nakwambia.
Bwana nipika
Wewe.
Baba anaondoka na deki wewe baba nani?
Hivi mtoto gani asomsikia baba yake wala mama yake, eh? Kwanza mimi huyu mtoto kila siku nasema huyu mimi na wasiwasi. Wewe hapo umenibabatiza hapa. Huyu sio mwanangu. Mtoto afanani na mtoto ukooni kwetu. Si kwa baba wala kwa mama. Mtoto gani wewe?
Ndio shida yake na baba. Mtoto akiwa na tabia nzuri wa baba. Akiharibika kama hivi wa mama. Kwa hiyo sisi ndio kudondosha majumba mabovu, si ndio? Anapoharibika mtoto ulikuwa wapi? Wewe ulisafiri? Ameanza matendo yake, anatoa makesi kila siku. Mbona hujachukua hatua?
Hebu ona kwanza, mtoto huko mtaani hata jina analoitwa tofauti na jina tulilompa sisi. Alafu unasema mtoto kweli? Wewe ulimpa jina gani yule mtoto?
Ya mkosaji hayo ndugu yangu. Kama kaharibika kashaharibika tu.
Ah.
Usinidondoshee jumba bovu. Wewe ukusafiri uko hapa siku zote. Anaharibika unamuona. Leo mimi ndo lawama napewa mimi. Hebu niache huko mimi.
Hizi mimba za kupeana mtoto wako? Ah, hapana. Natuletea mbegu mbovu bwana wewe. Ah.
Vipi? Kila kitu hela nazo, wasubiri wewe tu hapo.
Ushaongea naye fresh.
Yaani kila kitu wasubiri wewe tu hapo. Hela, kila kitu vinywaji, kila kitu ameshagharamia.
Sitaki ubabaifu.
Sinaga shombovu.
Sasa subiri nikampange ubwege ndani. Najua apindui.
Vipi?
Mume wangu. Si unamjua yule rafiki yangu yule? Nitembeaga naye sana. Sasa alikuwa na birthday ya shoga yake. Kwa hiyo afu nilisahau tu kukuaga. Lakini sasa ile birthday ndo leo, alafu ndo sasa hivi si unaona tu haraka haraka alinitumia message huko nje.
Kwa hiyo unalala au unarudi?
Hata sasa sijajua mume wangu kama itachukua muda mrefu au itawahi kuisha.
Sikiliza. Unajua katika maisha kuna kitu kinaitwa sacrifice. Ya inabidi ujitoe kwa ajili ya mwenzio. Ni vyema tu ungelala. Kwa sababu unapolala kuna hazina unaiweka. Hata kesho ikiwa shughuli kwako, birthday, otherwise tunajaza watu hapa. You know?
Kweli mume wangu, yani wewe unajua kabisa kama ushoga ni kazi, ubesti ekaeka.
Sasa I know. Cha kufanya jiandae tu chapo hapo faje uondoke, kwa sababu unapochelewa kuna kitu kinaitwa increase of time.
Usijali. Ndio maana sasa mume wangu. Baadaye sijui kesho.
Yes. This time of die. Da maangamizi.
Sasa nishakupumua, kanitie cha upepo wako. Siku ile ulijifanya una kielele, nikajua itikeli kali, kumbe huyawezi. Sasa kamuite cha upepo nije niwaonyeshe kazi.
Naam, nyongo mkali aini. Sasa situation iliyokuwepo hapo. Sawa, njoo. Yeah. Au sijali, nitakuimbia tenzi zote za mapenzi. Nitaanza na ya Mbosso, nitamaliza na Mtombadi. We zombi. Ah, sawa. Basi ukifika tu hapo utaingia hadi ndani. Usijali. Ah, sawa. Shule.
Oh, wow, babe. Usiogope, karibu.
Asante.
Sio vizuri kisayansi ukaishia huko. Ni vyema ungefikia hapa basi. Kwa sababu hapo kuna muunganiko wote wa familia. Karibu. Karibu.
Asante.
Jisikia hapo nyumbani.
Asante.
Usiwe na shaka. Nipo mwenyewe tu hapa nyumbani. Unajua kuna vitu wanavikosa sana, lakini kwako navipata. Unajua unaweza kalamba makopo mengi sana ya asali, ila kopo moja likiwa tamu zaidi. Kopo lako ni tamu. Mimi si ule mchezo wa kubana pua. Kama unasema oh baby, fanya basi.
Oh baby.
Yeah, jamani tukunyewa. Basi naomba leo tuenjoy mwanzo mwisho. Nakumiss.
Haya, asante.
Ah.
Mama. Shikamoo.
Wewe umetumwa eh? Hmm? Babako akakutuma. Sasa kamwambie mimi haniwezi. Laana suma ka wewe.
Katupe.
Once again.
Hivi mara ngapi nakwambia tabia zako uache? Eh? Hivi ujue mimi nakupenda sana. Ujue unaniaibisha hapa mtaani kwetu. Nisikilize basi. Unavuta sigara, unakunywa pombe, mambo gani haya unafanya? Katupe.
Sikia nikwambie. Mimi ndo Katupe. One black no white. Mimi siwezi kubadilika. Alafu mimi sio Yesu. Mimi niga. Sikia nikwambie. Mwenyewe niko katika mpango wa kubadilisha wewe ingie katika usela mama. Mambo kwanza vuta.
Nilivyoona simu yako tu nikajua ehe, huu ndio muda mzuri wa maokoto. Cha upepo nikajibeba na crew yangu, nikatia miguu nije nitumie. Niambie.
Baby. Muda naona unazidi kwenda. Naona tutoke kidogo tuende tukaenjoy, kisha tutarudi kuendelea.
Unavyoonekana ni kama unaitaka hivi. Tuondoke basi ukaichape.
Sawa. Tunaweza tukaenda.
Usijali kuhusu hicho. Najua nilichokifuata. Mimi nazingatia sana maokoto. Na ndio maana si mmoja nimefika eneo la tukio. Kwa usijali. Twende.
Sitaki katupe, naomba unielewe. Sasa sikiliza. Kama umeamua kuwa na mimi unanipenda na kupenda, sikuachi na utabadilika ukiwa na mimi. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hivi vitu unavyovifanya, unauchafua mwili wako, unavuta sigara, unavuta bangi, nini hiki unafanya? Mungu hapendi. Biblia inasema tamaa mbele, mauti nyuma. Naomba ubadilike. Umesikia? Sio vizuri hivi vitu unavyofanya. Badilika, umrudie Yesu. Atakuongoza kwenye maisha yako, utakuwa na maisha mazuri, atakubariki, utapata kazi, utakuwa kijana mzuri. Haya mambo unayofanya hayampendezi Mungu.
Mimi naona cha kuongea wewe una, ila chagua moja kati ya Bwana Yesu au Bwana Katupe. Hapo kweli ndo tutaishi.
Kama nilivyokuambia, naomba pesa yangu. Sinaga masiala kwenye masuala ya maokoto, si unaelewa? Hey, nimenyumbulika. Nimenyumbulika, unaniachia 5,000. Ho, hizi 5,000.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Vipi kuhusu ile pesa ambayo nimetoa pale, nimewanunua mashoga zako pombe?
Ilikuwa shobo zako, umeshoboka kununua vinywaji, nilikwambia ununue. Umejisachi mtoto wa kiume meyo bwana, sitaki unipigizie kelele, nataka pesa yangu. Ushanielewa? Sijawahi kukopwa cha upepo. Sinaga show ndogo. Nimepunguka kila aina ya style mule ndani. Nimemaliza kila kitu ufundi wangu. Unaniachia 5,000? Hey, hey, baba michapo hiyo sina na sijawahi. In short sijawahi kukopwa na sikopwaji. Utanipa pesa yangu we baba vibutu.
Shosti, zima mziki, ingoma tuachie sisi. Yaani wewe kama umeingia mzima vibwengo, sasa hivi ndio umekosea. Umeingia choo cha kike. Hiyo hela unatoa utoi?
Kwani kati ya nyie kuna mtu ananifahamu mimi?
We, usiseme habari za kukufahamu. Hakuna kukufahamu. Toa hela yangu, si unaelewa? We vipi mshamba wewe?
Yaani tulia. Kaka umeatimba. Yaani umeatimba haswa kama dawa za kuoga tushakunywa na dawa za kunywa tushaoga, sio umenielewa? Hapa leo natoa. Umziki ndio umeingia mziki sio, si umetuelewa hizo nywele hizo leo utaondoka na chupa.
Sasa sikiliza niwaambie kitu kimoja. Kama mbwai we mbwai, mimi pesa sitoi.
Usizani si ni pisikali kama unavyotufikiria wewe.
Oya kaka. Niko na kisu hiki.
Bi mkubwa, sio kwamba tunakuogopa. Wewe mwenyewe ndio umepita kwenye anga zetu. Alafu si yenyewe ile kiuni hatuelewi. Kwa hiyo kama vipi fresh, tusamee yaishi.
Oa, mbona kama hivyo sasa, mbona chicken mayai?
Tunabishana.
Hamna brother, sema unayumba dakika za mwisho.
Naomba toa hela.
Swali moja kwako mshamba Mnyaturu wewe. Unatoa hela tuondoke na kichwa?
Naomba toa hela.
Swali moja kwako mshamba Mnyaturu wewe. Unatoa hela tuondoke na kichwa? Alafu unaona unachelewa. Toa hela bwege.
Sasa hani, acha mimi niende basi.
Hey. Sasa unaondokaje?
Ah, okay. Shasahau kabisa. Sasa wewe shika 10,000. Sababu 5,000 sasa nyumbani nako kwenye familia.
Yaani unanipa 10,000. Hiyo nyingine unaipeleka wapi?
Mimi nyumbani pia nina familia.
Embu eti bwana, familia kitu gani? Familia unaijua sasa hivi?
Wewe njoo. Sasa hilo sabufa unapeleka wapi? Kuna sehemu umekodiwa, kuna birthday au kuna kitchen party au kitchen mada? Tuseme unaenda kupiga mziki na wewe na UMC lini?
Juma, mbona kama uelewi? Mimi naenda zangu road huko, naenda kucheki cheki 200.
Please listen to me. Are you crazy? Una akili sawa sawa wewe? Yaani sabufa la ndani ambalo sisi tunalosikiliziaga mziki kama nyimbo ya Isha Mashauzi Sura Sulambi, nyimbo ya Fatuma Nyolo, wewe unalitoa unaenda sijui kuliuza, sijui kulifanya nini mjomba. Hivi mjomba, hayo maisha wewe utaishi mpaka lini? Ndio maana vijana wa siku hizi wengi sana mnakosa pale kituo cha Coco Beach kwa ajili ya ujinga wenu huo huo.
Mjomba, mbona kama sasa unaanza kunitolea pateni sasa?
Hamna pateni wala sajenti. Naomba mjomba uregeshe sabufa ndani kabla sijachukua maamuzi yangu kama mjomba.
Sikiliza mjomba, mimi najua yote hapo, kwa nini unapiga piga makelele? Ngoja kwanza kidogo hapo. Wenyewe mimi sijawahi kusikiliza afu. Ah, sikiliza mjomba. Hebu kamatia hii basi.
Ya nini?
Wewe kamatia kwanza.
Eti na bibi dagaa.
Sasa mimi nafanyaje nyumbani na familia eh?
Familia unaijua sasa hivi.
Penzi.
Wakati unaona hapo na nilio ndo unaijua familia sasa hivi.
Hiyo mboga ya watoto.
Na mimi pia mwanamke wako. Kwani usingepeleka toka mwanzo mpaka umekuja nao hapa? Umekuja kunilingishia. Umekuja nao hapa nije kukuona ndo mwanaume bora, unajua kuhudumia mke wako kuliko wala wako au?
Kwa hiyo sasa nige basi japo buku nifanye nauli.
Bwana nenda bwana, mimi sina hela. Wewe huoni aibu? Yaani 15,000 unaomba na buku ya nauli. Haya, na hiki kisoda hicho utakopelekea watoto, na watoto wangapi? Mmoja. Huoni aibu? Yaani mambo yote umalize ndani na visoda pia ubakishe, hata kuviacha unaona aibu.
Sana mama.
Uvipeleke kwako lo.
Okay, sawa, kosa langu mimi.
Nenda bwana, ukijisikia njoo.
Au si ndio alikimbia uwanjani tarehe 8, sijui Msimbazi, si ndio?
Tunaona kwani wenyewe hao wekundu.
Sasa mimi napeleka wapi? Rushwa hiyo mjomba hiyo.
Sikiliza sasa mjomba, nikwambie kitu. Kata buku mbili hapa.
Yaani ukauze sabufa, unipe 10,000, mimi nikate 2,000. Nimekuwa umwaloni, mtoto. Mjomba hapa nakata 3,000, usiniambie nakata 2,000, hapa 3,000.
Unakata buku tatu? Mjomba kata buku mbili bwana.
Uchague moja, nikate 3,000 au nikaseme ndani kuwa umeiba sabufa, umeenda kuuza. Kipi unachagua?
Sawa. Kata buku tatu. Lakini sasa funga domo lako hiyo.
Usijali mjomba, ili kolomelo la Mjerumani, kufuli chuma, bendera chuma. Yaani hapa siri ipo mahala pake. Siri imetunzwa hapa mjomba hapa. Achana na yule msanii aloimba siri ya nini nini maana yake huyo tunaachana naye. Hapa mwendo wa siri tu mjomba.
Wewe mjomba, tunza siri kama siri za uchawi. Ukija kuropoka tu, mimi na wewe tutajuana.
Ah. Ah, jomba langu hilo. Ah, mwenyewe pale anajiona Tupac anadundika. Kweli maisha yanabadilika. Zamani watu wenye rasta walikuwa wanaimba reggae, siku hizi wezi wa masabufa ndani. Hii nyumba hii. Mjomba singlendi, mjomba singlendi kama wacheza basketball. Hata.
Oya, toa ngenga. Chonga nikuelewe, nani kalizingua, nani kaleta zesheni, nani kaleta pigo ambazo hazipo. Nielekeze bi mkubwa.
Amna. Amna kitu kama hiko mwanangu.
Oya, unamuelewa bi mkubwa? Mbona kama kuna kitu anatuficha? Wa bi mkubwa, hii ya mwisho. Nadhani unanijua. Sirudi tena mara nyingine, nielekeze.
Tumeitana hapa sisi wote kama familia. Na wote sisi ndio tunalala humu ndani. Sasa kinapopotea kitu lazima tuitane ili tuulizane. Humu ndani sabufa haionekani. Sasa nimekuiteni hapa nataka tujue hii sabufa imeenda wapi.
Shemeji, mimi nahisi hilo swala la sabufa labda tumuulize dada, kwa sababu yeye ndo mtu wa mataarabu, mtu wa mashamshamu na hawa wanawake tena, unajua labda huko kausha damu, labda kakabwa kooni, katoa sabufa kapeleka bondi.
Mdogo wangu, tuheshimiane ujue. Mimi ndo mpenzi wa kusikiza taarabu humu ndani. Mimi tena hiyo nikaichukua nikaipoteze au niiwekeze pone au ni kwa ajili ya hiyo kausha damu. Hebu achana na hizo habari. Wewe na mjomba wako naomba mtuambie hiyo sabufa mmeipeleka wapi? Mdogo wangu, tuheshimiane.
Aibu naona mimi.
Ah, mama mwenyewe ndo anapenda kusikiliza taarabu. Kila siku anatupigia mikelele humu ndani.
Tatizo sio kusikiliza. Tunachotaka kujua sabufa imeenda wapi.
Shemeji, labda sabufa yenyewe labda imeenda kutembea barabarani huko kutafuta wachumba. Kwa hiyo tuvumilie mpaka jioni. Kama isiporudi basi tutahangaika kwenye vituo vya polisi kushtaki. Sabufa yetu imepotea, hatujui imeenda wapi.
Imeenda kutembea.
Maajabu ya Musa tena hayo.
Huwezi jua, labda kibaka kaingia humu ndani kachomoka nayo. So maisha yenyewe si mnajua.
Wewe ulimuona huyo kibaka?
Nimesema labda.
Alafu shemeji, mimi naona hakuna haja ya kumaindi sana, kupaniki kisa sabufa. Tukisema wote ndani tunaibiwa mtu paniki, humu ndani tutapigana. Mimi mwenyewe juzi tu box yangu sijaiona, lakini nimekausha tu kama hakijatokea kitu. Sasa shemeji, sabufa vitu vidogo, hakuna haja ya kumind, unakausha tu. Watu wanaibiwa magari huko. Iwe sabufa ya 110,000 shemeji.
Ndugu wangu, usinichanganye. Hivi unaweza kufananisha boxer na sabufa? Kweli?
Hebu tuambieni hii sabufa imeenda wapi?
Embu samanini kidogo. Naudhu. Naomba niende chooni nikajisaidie. Maana kiaja kimenibana kidogo.
Nani kazingua?
Ngoja tu nikwambie mwanangu.
Nielekeze.
Huyu bobo na kundi lake sio amenibana hapo chochoroni. Eh? Yaani mpaka yule mwingine kaniwekea panga hapa na hata sielewi kama sijui alinikata na kitu changu amenipola.
Oya. Kobi mkubwa, ina maana nisingekuuliza ungekausha, si ndio?
Waliniomba samahani.
Hem, kwanza kipocha hajachukua mali bi mkubwa. Ah! Kwa huyu bobo au sio? Anajiweza au sio? Kapima au sio? Sasa tulia, yes kapima. Nina mbebe. Utakachosikia, milio utakayosikia kau msununu. Au sio?
Lakini ameniomba samahani.
Sasa na mimi nataka nikatibue, alafu na wao na mimi nitamuomba mama yake samahani, au sio? Oya. Twenzetu tukatibue.
Utakuwa mtihani huko. Lakini waliniomba samahani watoto wa watu.
Kakako unamuelewa kabisa, yuko sawa sawa kweli huyu?
Mimi kakaangu namuelewa kwa sababu nimekuwa naye toka akiwa mdogo. Mambo haya ya ajabu ajabu ya wizi wizi haya hakuwa nayo. Sijui itokee nini kwa sasa.
Mjomba, tulia. Sikutaji. Kuwa na amani. Dada, asubuhi leo nilikuwa natoka mishemishe. Nikamwona mjomba amebeba sabufa na spika mbili. Anaondoka nazo nje. Lakini yeye hajaiba.
Yaani ulimuona kabeba lakini hajachukua.
Na sabufa nimemuona. Lakini hajaiba. Lakini kaenda nalo nje asubuhi. Tena kwa kuniziba mdomo akanipa 3,000. Kataa blaza, kataa anko, kataa. Dada, familia yetu sisi hakuna walevi, hakuna wavuta bange, hakuna wauni. Lakini huyu mtoto anavuta bange. Unaambiwa huko mtaani yeye anakunywa pombe na yeye. Walau la wala kuta. Anatuzalilisha familia yetu.
Wewe mwenyewe mdogo wangu shahidi. Kwa swala kumkatalia magrupu yake ya ajabu ajabu, wizi wizi sijui nini, napiga kelele hapa kila siku. Wewe mwenyewe unashuhudia nikiongea na mjomba wako. Kipi unachonilaumu hapa?
Anko, wewe hujachukua sabufa. Wanakusingizia. Anko alichukua redio ile, sio sabufa. Lakini ina speaker hizi mbili. Kabeba moja huku moja huku na lingine kabana kwa pani lile kubwa ile. Wenyewe Wazalamu wanaita goma kubwa yenyewe mdundo. Dada nisikilize. Ah, samahani. Wewe shemeji dada wewe. Mjomba akachukua sabufa alafu hajachukua. Shemeji, ngoja niende kijiweni. Do you see tomorrow? I understand? Sema yes. I'm sorry. Uncle, jioni TV njoo uchukue kauze kama ulivyosema.
Watu unajifanya mwanamke na vita unaiweza. Toka huku nje. Mbona unaingia ndani? Kinachokufanya unafunga mlango nini? Toka huku tukubingilishe mwehu wewe. Toka!
Toka nje. Unajikuta mara njia ya pili hauijui.
Ah, kama hutaki kilichokufanya umpige mwenzangu nini? Na kama wewe mwanamke kwa nini unakimbia? Njoo kutane na mimi hapa.
Ehe, vipi asubuhi mnatupiga kelele majumbani kwa watu?
Wewe mbiliki mwanaume umetokea wapi? Hapa tuko gomvini, hatupo msibani na kitambaa chako cheusi kipini kibanio cha nguo.
Kwa nini mnatugea kawa kila siku asubuhi? Kila mkija hapa mnapiga piga kelele. Kila mkija hapa mnapiga piga kelele. Kwa nini hivyo? Eh? Hivi hamna aibu wanawake wazima, hamna haya? Mmetoka huko mlipotoka mnakuja kutupigia kelele majumbani kwetu. Hivi mmewakagua asubuhi kweli wanaume zenu wapo vizuri? Au mnatupigia kelele tu saa hizi?
Na wewe tulia, shule ambayo hujaalikwa kumbuka ukivunja kikombe lazima utalipishwa.
We Rozi! Rozi! Toka humo ndani, hamna kuogopa vikaragosi, vibwendre. Tokeni humo ndani. Mnaogopea nini hawa? Ehe, hapo mmenifurahisha. Endeleeni sana kamdomo kenu.
Kwa hiyo mmeamua kutoka na silaha au sio? Kwamba ugomvi wa mikono hamuwezi. Mmeamua kuja na silaha, si ndio? Sasa sikilizeni niwaambie. Tutakutana.
Acheni. Kikubwa tushafundisha adabu. Siku nyingine wakirudia wale tutakata ile miguu yao. Na watujui vizuri sisi ni wakina nani, waulize huo mtaa mzima, tunafahamika sisi.
Hamjambo vijana.
Fresh bi mkubwa tu la kwanza. Oya Katupe. Fanya kweli mwanangu.
Ni vijana vipi mbona mnachukua vitu vyangu?
Oya bi mkubwa.
Nipeni vitu vyangu bwana.
Oya. Oya kunja msununu. Au sio? Haina kucheka cheka, haina namna gani vipi? Unatulia, unatulia tuli. Wanaume wanapofanya jambo lao inabidi ufanye nini? Kimya.
Sikiza kijana. Hebu angalieni hata watu wa kuwaniga jamani.
Msununu kausha.
Hata mimi mama yenu. Wewe kijana rudisha vitu vyangu bwana.
Mama yetu au sio? Yaani kama unatuona sisi ile namna gani vipi? Oya si hatuja kuibia. Alafu si hatuja kuchukulia. Hii inaitwa revenge. Unaelewa maana revenge bi mkubwa? Sasa nataka nikuelekeze mazingira jinsi ilivyokuwa. Umeona kile kikinda chako kile unachokifuga pale ghetto? Sawa. Kile kikinda chako kimeleta kujikuta yeye kiswaswadu nini namna gani vipi kaleta ujeuri. Kampitia bi mkubwa wangu sha. Ila nikasema hii lazima nilipe. Sasa mi vitu napita navyo alafu sikupi, sikurudishi, alafu hamna mtu anaweza kuleta ntaleta pwampwampwa. Alafu kama mwanao anaweza kubisha, mwelekeze, mwambie oya mselakanya mavikunuka kapita. Alafu aje afate vitu. Alafu mwambie hivi kama anaweza arudie tena kwa bi mkubwa wangu. Kichwa natawanyisha. Tembea bi mkubwa. Kwa bi mkubwa tembea vipi?
Najua unifahamu, lakini mimi nakufahamu vizuri sana. Na kiukweli nisizunguke sana. Nimetoka kuvutiwa sana na wewe.
Hivi ukiangalia hii sura ni ya mapenzi? Ina viashiria vyovyote vya mapenzi? Sikia nikwambie kitu. Umepotea njia. Tafuta wengine, sio mimi.
Sikiliza basi.
Wewe kaka, mbona sio muelewa? Pigo za kufuatiliana kwenye maisha sitaki. Unapita huku unapita huku. Bro, nitakuharibia. Sio unanielewa?
Wewe babu, hii sura unaikumbuka? Eh? Unakumbuka siku ile mtoto mdogo niketazarau kataka kukufokoa nini nikakuzingatia mazingira yako nikakurudishia? Nimekurudishia amani, au sio? Mazingira fresh. Hamna ubaya. Wacha upepo vipi hapo?
Baridi fresh.
Unakaa mficha maovu.
Hamna. Yaani nilikuwa napita na mishemishe zangu ananisimamisha eti yeye nakupenda, sijui nataka nikuoe.
Wewe unamuelewa mboi?
Huyu Mwarabu fighter mimi hata simuelewi. Kwanza kakuumiza.
Mimi hajanifanya chochote.
Oya kwa mboi, mimi siku ile nimekuzingatia, nimekustendia ni fresh, au sio? Leo unaita manjegeka. Unaita pigo sizo nini ile, ni kwamba wewe unataka uheshimu, au sio? Bwa shemeji unajiweza, au sio? Oya mboi, nakuuliza unajiweza? Au unapima upepo?
Sema vizuri wewe.
Wasikia, umekanyaga. Wacha upepo? Kama vipi pita hii?
Hivi.
Pita hivi. Wacha subiri kwanza. Eneo hili hujaacha
Sijawaona kwani.
Hujaacha?
Sijaacha mtu.
Hamna ushahidi.
Sijawaona.
Au sio? Kweupe. Tembea. Hapa unaniona?
No?
Unaniona?
Sikuoni.
Ndio nilikuwa nataka hivyo. Sikia sema yetu. Hapa mimi hujaniona? Hujaniona na wala hatujakutana, au sio bwana?
Kweli kabisa.
Sema unatazarau babu. Tulia.
Yaani shoga yangu, yani kiukweli mimi nimechoka hii kazi. Yaani siku nyingine tunaenda tunarudi na shilingi 2000, 30,000, yani kiukweli nimechoka.
Wewe, kwani umesahau target yetu? Au unajisahaulisha? Acha ujinga. Hapa ni kupambana mpaka tuhakikishe tunatimiza lengo letu. Unakataje tamaa kinyonge hivi? Acha ujinga. Hapa tunapambana, mwisho wa siku tunahakikisha naye tunamwachia kovu kama alivyotufanyia sisi. Eti unaniambia leo unanifuata sijui nimekata tamaa, mimi sitaki kusikia. Acha kabisa huo utoto. Akili za kitoto weka pembeni. Hapa tunafanya kazi. Si umenielewa?
Ila kweli shoga yangu hapo umenena. Maana haiwezekani sisi kila siku tunahangaika tunakuja na shilingi 2000. Yaani haiwezekani, lazima tumwachie dosari ili naye ajutie.
Haya ndio maneno ninayotaka kuyasikia. Na sio hizo kauli zako za mwanzoni. Siku nyingine usinifuate kwa kauli kama hizo. Nifuate kwa kauli za ushindi, kauli za kishujaa, kauli za kutiana moyo. Imeisha hiyo.
Sawa, nimekuelewa.
Never give up.
Wengine kudanga, madada zetu hawa ndoa zao hukimbia.
Oya, usiniletee zengo babu, nakuharibia sasa hivi. Tulia. Maboya boya kama nyie si ndo tunawataka. Tunatoka kishuani huko nini mnakuja uswahilini, mnakuja kufuatilia masisteri zetu. Afu kesho na kesho kutwa zinakuja kwa dharau. Kwa mdogo wetu kumzingatia kwanza. Oya, usinisumbue, ndakuharibia. Nitakutoboa afu nikuachechekeche. Yaani akija bibi mkubwa wako hapa nakukataa. Sio mwanangu. Shauri yako.
Sina kitu popote hapa.
Oya. Ana kitu bwege kamaliza huyo. Tunahesabia mazingira mbele yake. Oh, sijui ulichukua shilingi ngapi? Ah ah. Mbele tunahesabia. Kwa hiyo shilingi ngapi mdogo wetu? Zingatia. Hiyo utapanda boda boda au sio? Sema asante.
Asante.
Oya, hatujaonana. Oya mwenetu. Oya mwenetu. Si ndio tunaondoka. Hatujaona? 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 Hatujaonana babu, au sio? Ushahidi sitaki. Sijui umeelewa? Oya tuchimbe.
Imetuada, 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 dunia imetuada, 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 dunia imetuada.
Bimsela, mwanao kaniniga kachukua na vitu vyangu. Mwambie mwanao arudishe vitu vyangu. Tena afanye upesi.
Alafu nikwambie kitu. Huyo mwanao na mimi kaniniga. Tena kaniniga kweli kweli. Mbona mimi sijakwambia na sijakulalamikia?
Labda ulilizika na hicho ulichofanyiwa na mwanangu.
Ina maana ndio inakuuma. Umenigwa sana, si ndio? Sasa sikiza nikwambie. Mwambie mwanao aje achukue vitu vyake kwa alokuniga. Yuko nyumbani kajaa tele kapishia mchele. Naona povu linakutoka mkubwa mzima. Imekula kwenu hiyo. Upo.
Huyu alitupa mwanawe huyu.
Nimekuja kusikiliza wito wako. Unajua nimetoroka sijaga yani.
Umeitikia wito sawa. Wewe si unajua tena tuko hapa kwa sababu gani? Choma ndani hapa nikaukinde sielewi na upilo wangu hapa umekaba koo.
Humu. Unajua kabisa mimi ni mke wa mtu. Tunafanyaje mambo hadharani hivi lakini?
Unasemaje? Mke wa mtu? Yaani mama mtu si tuko hapa na tunaweza kuongea masuala mume wako au sio? Wewe sikiliza nikwambie kitu mwanangu, mimi nitakuja kukuzingua hapa sasa hivi unajua. Wewe sikiliza, ukinitia afya mimi nakufyokoa mwanangu.
Wewe mwenyewe unajua mimi nimeolewa. Kwani wewe hujui kama mimi nina mume? Na mimi sijaaga, tutafanyaje mambo?
Wewe unaichukuliaje mwanangu? Yaani mimi nakwambia hapa tuende ndani nikakukinde hapo unaweza kwenda masuala mume wako au sio? Eti. Wewe sina kuuliza wewe au?
Nini?
Yaani wazee kama nyie ndio inabidi muwe na watoto kama sisi. Tukinyumbulika tunanyumbulika jamani, unanipa vitu vitamu wewe. Nasikia raha mimi.
Sijali.
Kweli.
Lazima niwe na wewe tu.
Watu wanachika kwenye ndoa zao.
Kwa hiyo mjukuu wangu ndo kama hivyo. Yaani kwenye maisha kunatakiwa kupambana. Yaani pambania maisha.
Yaani wewe mzee uoni aibu eh? Ujisikii vibaya? Uoni haya? Mvi kama hizo, unakaa uchochoroni na watoto wadogo. Unatuacha sisi watu wazima. Tunaoga tunatakata. Tunaopaka mafuta na tukaa. Tunavaa nguo za stara. Unaenda kuhangaika na UTI kama hiyo. Uoni aibu? Wewe hujijui mtu mzima, una mke nyumbani, una mimi. Na bado unahangaika na UTI sugu. Ujisikii vibaya? Na wewe binti, umewakosa watu wote.
Hapo hapo. Kwanza mtu mzima umetokea wapi? Njia ilikuwa kule, huku ulikuwa unaenda wapi? Nywele zimekusimama kama fagio la kutolea matandabui. Mama mtu mzima age girl. Sisi watoto wadogo ndo tu. Dada, staili zote anakaa kanya mbingu usiulize. Si unaelewa? Hapo ulipo huogopi kuvunjika mgongo? Huogopi kuvunjika shingo dada? Alafu samahani kwa sababu mimi unajua nilichokifanya nimekosea. Nilitakiwa nikuache uongee na mzee mwenzio. Unajua siku zote magari mabovu hayavutani. Wewe unamtaka huyu mzee. Si mnataka kukwama kwenye milima muue watu? Bibi. Ejigo.
We koma wewe.
Mwenyewe.
Koma. Yaani unapoanza kuubwatuka huo mdomo wako kuunyanyua uangalie kwanza unaongea na nani.
Usinitishe.
Unaniita mimi mtu mzima? Kuna siku nilikwambia kwangu je nikokee kuni?
Utajua mwenyewe.
Au kuna siku nilikwambia jua la utosi njoo nitoe nje ni yote? Ushike adabu yako. Kama uliweza kuwatutusa watu kama babu zako au kama baba yako, ni yao wao walozo ya kujizalilisha, sio mimi.
Tipwa tipwa. Kwanza umebarikiwa sura na hata kwenye yako mishipa inaonesha kabisa umeumbwa umeumbika. Hiyo ni tenzi ambayo niliimba toka nipo kijijini. Nikanamwimbia Sakina Sakina Sakina, ambayo kukutana na wewe imekuwa bahati sana. Okay. Kwa muda mchache tu, hebu jaribu kuniambia ulichoniitia nini, manake pale nyumbani nilipotoka mke wangu naye ametoka. Kwa nataka niwahi kurudi kabla yeye hajarudi.
Yaani wewe ndio tokea ile siku ile hatujaonana tena.
Kuna mambo tu yaliingiliana, ila kama nikipata muda basi tunaweza tukaonana tukaongea vizuri zaidi.
Sasa muda si ndio huu wa leo?
Hapana, kwa saizi nimechelewa sana. Tufanye siku nyingine, kwa sababu mimi napendaga ninapomtibu mtu sio tu nitibu niondoke, lazima nianze kukuandaa, kukutayarisha, kukutamanisha, alafu nakupa ile kitu unapenda.
Mimi ningekuwa na mtoto kama wewe, wallahi ningeenda kumuuza. Ningekuwa hata na mimba basi ya kwako, nisingekaa nayo, ningeitoa mchana kupe nikwambie.
Mama jiheshimu tuzima ejigo.
Umewakosa basi watu, unaenda hapo unakonuka ugoro.
Mimi ndo cha upepo, hakuna nimwacha hata wewe ukijipitisha vibaya na kupitia.
Shika mawili na moja mponyoka wanakaba.
Chefu, we mzee usiokuwa na haya, usiojisikia vibaya. Unachokitafuta utakipata. Narudia tena, una mke na bado una mimi mchepuko. Bado unahangaika tena na watoto wanaonuka kwapa. Jasho zinawatoka. Koma bwana wewe, usinihangaike. Shanikera saa hizi. Wewe mzee nitakurukia hapo mimi wewe. Unajua umenihusu mbwa wewe. Usije ukaja ukanizoea hata siku moja. Yaani usije ukakanyaga kwangu. Umenielewa vizuri?
Ukitazama sura zao kama watu ila wamechafuka mioyo yao. Ukifikiria sana huwezi pata jawabu ndugu yangu.
Kwa hiyo mimi unipende?
Hapana. I need you. Nakupenda more than you know.
Wewe vipi?
Ah, sikiliza. Yaani hapa naona kama kuna mafaili yashafutika na mengine yamedownloadika. Kipindi natoka nyumbani ile simu yangu ndogo niliacha pale mezani. Na ile simu ndo ina meseji zote tulizochati jana usiku. Sasa mke wangu akirudi, yani yule ndo pekuzi pekuzi, wacha niwahi. Yani hapa kwenye daktari wa mapenzi naona umeisha. Baadaye tukutane baadaye.
Dunia imetugharimu walimwengu, tumeziendekeza starehe, tumejiandaje?
Sikia sasa mwanangu kwenye mchai buku.
Mwanangu mwenyewe sielewi hapa. Kutoka zangu kufanya kazi hapo, nimepata kela kidogo ili nikatumie matumizi yangu.
Uelewi nini mwanangu, unakula vichwa lodi tukaza si buku wanao.
Tafuteni kazi mkafanye. Mnakaa tu maskani hapa mnavuta banki, mwache kwenda kutafuta kazi.
Ah, kwa sababu ushajipata ile watu vimbia wanao vipi?
Wae Mbeya moja anasema nini huyo?
Kuona imba taarabu au vipi? Unaimba taarabu?
Sikia binti. Unajua sasa hivi sisi wazee tumeshazeeka, kwa hiyo tunatafuta peace kama nyinyi muweze kutuliwaza. Unaona eh? Sababu watoto 2000 nyinyi bwana, kusema kweli si mchezo.
Ndio hivyo nataka upende vitoto vya 2000.
Wewe si unajua mimi nyumbani kwenu na lile lishangazi lile tukunyema, yani sumbufu mwanangu. Kwa hiyo unasemaje, uko tayari?
Niko tayari cha muhimu.
Yaani mimi hapa nataka kitu kimoja kuwezekana tunamalizana ili nini, lakini sitaki ule mama yenu kule ajue.
Mimi hata siwezi kumwambia, na cha kuzingatia pesa.
Hilo si tatizo. Unajua kule nyumbani kwenu yule bosi lenu nale nazingua mpaka likate ganji na yeye bwana. Kwa hiyo sasa leo huku nimekukuta mwenyewe. Maana hapa mimi nakugea mzigo wako tunamalizana au vipi?
Ndio hivyo, lakini usiende kumwambia.
Mimi najua. Hii 20,000 kwa hiyo tutamalizana hapa, alafu nini tutajua hapo tunakwenda. Achana na yule mama yenu.
Guest ndo kuzuri. Shemeji, mijumbani jau, unaweza ukakamata kwamba labda ndo unajisaidiaga, mwisho wa siku ukapigwa mafaini ya ajabu ajabu. Guest unyama.
Shemeji. Unatokea?
Wewe shemeji unaona alikuwa unatoka wapi?
Hamna, so ulikuwa unatokea hivi? Sikia shemeji, unajua hivi vitu vya kawaida. Sisi wanaume eh? Na mambo kwa mara tunaishia huku huku tu basi tunamalizana. Au vipi shemeji?
Vitu vya kawaida tu. Shemeji wewe. Binti unaitwa nani?
Love.
Love.
Yeah.
Wacha wewe. Kope ka banda la chips. Kwa hiyo love ndo kamlove shemeji yangu.
Au shemeji nawe bwana una matani sana. Haya, okay, nashukuru ila nakuomba tena sio tena ukifika nyumbani unaanza nini hivi vitu vya kiume tu vinaishia hapa hapa. Haina haja tena nyumbani mpaka dada yako ajue, sio fresh namna hii. Au vipi?
Lazima ishia baba shemeji, nipeleke nyumbani mimi nini? Mimi sina mambo hayo, hayo mambo ya kike na mimi nishachaga.
Na ndio mwanamume unavyotakiwa.
Shemeji mbaya wewe. Shemeji upo kama John Bocco vile, unasema una miaka 27 kumbe una miaka 40 na kitu, ili mradi tu ucheze ligi kuu.
Shemeji sio uko wapi tena? Shemeji basi. Sikiliza. Hapa sisi tumeshapanga kwa sababu jamaa mimi namjua huyu ana mambo ya kike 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 kike. Sasa sikiliza, mimi wacha niwe nyumbani ni mwai kabla hajafika, anaweza akaleta umbea. Ila mimi baadaye nitakutafuta, sawa?
Lakini zingatia muda.
Sijali wala nini mwenyewe yani. Asante.
Bye.
Asante. Ule mlokole kaniharibia ule. Unajua rafiki yangu tumbo toka juzi linaniuma. Shole ile ni mitembele. Mimi ndio maana nasemaga matembele mimi sitaki.
Sasa mume wangu, ulitaka nipike nini wakati hela ulioacha inatosha kununua matembele? Ningenunua nyama kwa hela matembele.
Niseme nisiseme sema oh seme. Niseme nisiseme sema oh seme. Niseme nisiseme sema. Seme nisiseme oh seme.
sema
Hata yule binti wa kule bandala video unawakutaga wamesimama, kwani yule ni nduguyo. Ah, dada. Wanaume wote ni mbwa, lakini huyo mumeo ndo limbwa likubwa lile. Yaani lawe masepetu ili limanunu. Ah, sijui linakosa nini yani.
Kaka, si useme kabisa, funguka mdogo wangu, hebu niambie nini?
Mambo ya kiume dada, acha wanaume tumalizane. Acha wanaume tumalizane. Haya ni mambo ya kiume tu. Nipo na shemeji yangu Shemela, Shemlake. Shemu mtaani unatupiga pini. Ah. Utakuta kitoto kidogo tu tunakifuatilia unasikia nani ile? Shemeji wewe mtu mbaya sana shemeji.
Hivi kweli uko sawa?
Wewe ndio uko sawa unaotembea na vitu vya 2000. Aibu hizo mume wangu. Sema mdogo wangu.
Basi kama mimi sipo sawa na yeye hayupo sawa, kwa sababu anaongozana ni chizi na yeye ni chizi. Sasa kama mimi sipo sawa kwa nini anikonyeze?
Unamkonyeza ili asiseme.
Nimkonyeze nini?
Mume wangu hizo aibu. Haya, hivyo vitu vya 2000 wewe unavipeleka wapi?
Shemeji, inatakiwa utulie. Malazi ni mengi sana sasa hivi. Watoto wa 2000 waachie wa 2000 wenzao, ukijumlisha unapata 4000. Wewe mtu sijui 70 na ngapi, sijui 50 na ngapi, unataka tembea na watoto wa 2000, hata aibu huoni. Acha hayo mambo bwana shemeji bwana. Au ndo ibilisi amekupanda kichwani? Eti tukuitia afande? Ah. Dada, kazi unayo hapa. Sura imemshuka kama nukta kwenye barua ya uchumba. Shenzi type.
Utaviweza kama sikutaka kujitia aibu tu. Unataka misula? Ah, tulia. Sio namsikiza kweli kwa sababu hajawahi kuleta vitu vya kama hivi hata siku moja. Ni kwamba kakuona unafanya upumbavu wako huo. Akiangalia na umri wako, uendane na hivyo vitu unavyovifanya huko. Asiniambie mimi dada yako kwa sababu gani? Ona uso ulivyomshuka mzee mzima. Ovyo.
Wewe na huyo wote wale wale tu.
Wewe Katupe. Sio mwanangu, naona kama vile sometime unazingua mwanangu. Sikusomi mwanangu.
Kivipi tena msalama vikunuka?
Pigo nyingi afu pigo za kishamba. Angalia kule baba. Sasa mambo gani haya? Tuje kuleta na nyungu hapa mwanangu. Nenda kamsikilize mchumba. Ah, sela wewe muone. Tu. Wewe mwanangu Katupe kajishindia.
Katupe, kilichonileta hapa ni kimoja. Kuna nguo zipo nyumbani, naomba uje kuzichukua. Ujiandae, kesho tunaenda wote kanisani.
Eti Bikira Maria, wasikia. Mimi sio kunipeleka kanisani kama hivyo. Alafu mimi sio kunisukuma sukuma kama mtoto mdogo, unanielewa? Na kama unataka niende kanisani, so sema umeninunulia nguo msela Katupe. Niletee geto basi.
Alafu tunaenda wote kanisani.
Eh, wewe niletee geto.
Muomba Mungu achoki, asa ukimwomba ukipata kile ambacho unachostahili. Ni mbaya sana ukionekana umevuka umekiuka madiri.
Nipe call mwanangu, nipe call mwanangu, nipe call babu. Panye sielewi kwanza.
Sema nini mwanangu? Yule mchumba mwenyewe anazingua na fagilia flagi.
Babu sikia. Sikia nikupange. Sawa, mimi nimekwambia nipe call nikajua unatoa call. Lakini nishakusanukia. Wewe mwanangu unataka uwe Mwamposa, au sio?
Kope kama shamba la mpunga. Hebu tupisheni tupite. Hatujaja kishari na wala hatujaja kiubaya. Kaeni pembeni, toeni hizo kongoro zenu tupite.
Shari mnaliweza?
Uona tuonaje? Au kisema tuona tupo wawili ndo kwamba shari hatuliwezi. Gusa uone cha moto. Watazame kwanza jinsi walivyo na vilemba vyao vyeusi kama ganga kienyeji.
Sasa sisi na nyinyi nani wakuapisha wenzie?
Nyie hapo ndo mtupishe.
Nataka ufungue kanisa ni mambo fulani ile. Yaani ile mambo mengi nini si unajua ile nataka kuleta ile nataka usaliti cha malawauni. Mimi na usipinge babu, mimi nakuona. Mchumba nini mlokole anakuja mpaka maskani nini?
Sikiliza nikupange sasa. Unajua vile vitoto vya kilokole wewe msalama vikunuka uvijui.
Yaani ukutana na kitoto kinakuwa mang'anyo kabisa ikija kufunguliwa. Mimi nakwambia Pro Max, mtoto Pro Max kabisa kipya.
Kwa unataka kunipanga vipi mwanangu?
Sema kuna mtoto kike mimi target yangu nini sasa? Mimi napiga napiga akaa hivi.
Kisela.
Amin.
Haipingwi da.
Sema nini? Kote kote mnafokoa tambo ile.
Tambo mwanangu.
Ili hapa. Lete kwanza. Sasa mbona umechukua tambo lako?
Oya babu. Mbona unakaba mtoto wa kiume? Mimi nimechukua tambo lako.
Ah, hujachukua.
Ah, katupe sema babu. Mimi nimechukua tambo lako.
Ah.
Nimekufanyia chochote kibaya?
Hapana, hujakuja.
Amani au sio? Jaza uzito. Sema hapo wenyewe nini? Nipe kolo mpaka wapi? Mwisho wapi?
Haina mipaka hii hapo.
Kokote naingia nayo.
Eh.
Sema mwanangu katupe, sijachukua tambo lako.
Hujachukua.
Sijachukua.
Hujachukua.
Amani.
Amani.
Hapo wenyewe fresh. Sema nikizingatia nini mtu akitoa madusko mengi. Mwanangu tutavuta sigara. Mwenyewe sinajua sina baya babu. Mimi ndo mselakanya mavikunuka au unapinga? Eh? Kama unapinga sema babu. Sema nini mdogo wetu? Mimi kama vipi ile hivi tutaonana baadaye. Ndio nasema hivi. Mimi ndo na
Hapa duniani tamaa, tamaa, tamaa.
Yaani hapo hamna kingine. Yaani hata mkitukuta wawili mkimkuta mmoja, ili jeshi kubwa. Jeshi kubwa mnajua kabisa hamtuwezi kwa lolote kwa chochote hamtuwezi. Guseni mziki muone.
Hey, hey! Mbona kunuka vikwapa?
Ngoja tuwaonyeshe. Yaani hapo bado mziki wetu sisi mmeuanzisha, hatuumalizi sasa hivi. Si mmelianzisha, tutawaonyesha, tutafungia kazi.
Emi atazame kwanza jinsi alivyokomaa. Nyie wanawake au madume jike, mwangalie na huyo na limba lake kama mganga wa kizungu. Nyeo.
Muone ule nywele zake tafika pigwa shoti ya umeme.
Na hili trailer tu, bado picha kamili, sijui mnatuelewa. Halafu ngoma yetu sisi huwa pigweni na watu wawili. Kajikusanyeni afu ndo mje.
Atupigana vijana shilingi 7,000. Avaa msaba 32 tuoneshe kazi. Tuondokeni.
Yaani hapo nyie. Nyie si mnajikuta itikeli kali. Subiri tutawaonyesha mziki wetu sisi hata mjemia hamtuwezi. Tuondoke.
Na bado mjasema na mtasema tu. Na uone kwenu.
Jua kasi limewakia.
Fumbua macho tazame mara mwezi ilivyojawa na ukungu. Hii dunia imebeba maajabu sana. Tamani kusema naogopa mie kuhukumiwa duniani. Kuna watu wanapoteza roho zao, kuna watu wanavunjwa mioyo yao, kuna watu wanapata matatizo tatizo kwenye maisha yao.
Ni mkubwa.
Haya, niwasaidie nini?
Shikamoo kwanza. Anyway, tumemkuta msela Bobo humo ndani.
Bobo? Bobo ndo nani sasa? Sina mtoto anaitwa Bobo hapa.
Msela Big Mouse tumemkuta.
Haya majina mnayobatizana huko mimi siyajui. Inawezekana sio huyo mnayemtaka, sio mwanangu mimi.
Bimdash kadata.
Hivi ni vijana? Hivi hayo mabangi na huo wizi unawasaidia nini kwenye maisha yenu? Baada mfanye kazi, mkijua kabisa nyinyi ni nguvu kazi ya taifa hata kwa familia zenu, lakini mmekuwa vilio vikubwa kwenye familia zenu. Kuiba, kuvuta mibangi, hata kuoga kwani na miili yenu tu imekuwa shida. Ni nini hiyo?
Ni mkubwa, nisikilize. Koga yenyewe mapambo, mwili wa chuma. Sawa. Afu wenyewe hujui faida za bangi bi mkubwa. Au unaongopa mwanangu? Angejua faida za bangi bi mkubwa.
Bi mkubwa, shikamoo.
Kapange mafungu sokoni kwa kama yanauzika.
Aya, we Pacome wenzio wapo uwanjani huko wanakusubiri, we upo huku katika mijumba vipi? Kwani nyinyi mna matatizo gani? Mnaweza mkaniambia mnakosa hela ya guest vizuri tu. Guest siku hizi mpaka shilingi 7,000 5,000 zipo. Wewe una mwana wa kumuomba geto?
Ndugu yangu, ni vitu tu vya kisaikolojia viliingiana kikemikali. Ni emergency tu imetokea.
Mnajitia tia nuksi, mnajitia uasherati, afu wao hatupati hela, riziki sipati, Mwenyezi Mungu anione. Wewe umelogwa. Wewe si una mke wewe? Yaani umekaa una mke kabisa, unahangaika mijumbani na mwanamke alotoboa pua. Kashindwa kutoboa maisha yake, kaja akatoboa pua. We bado unahangaika naye. Bado hapo hapo ana bleach. Na wewe dada mwenye mablichi wewe. Wanawake wenzio wa Sinza na mablichi yao unawakuta kitambaa cheupe, unawakuta Sinza sehemu nzuri wanakula bata, wanaenjoy au kidimbwi, na tena wanacheza mapiano za kina Chino. Wewe upo mijumbani. Hauna haya mwanamke, uso udogo.
Haya ndio maisha yenu. Ndio mlioyachagua.
Sema nini bi mkubwa? Mimi na shida na buku mbili hapo na rosto zangu hapo nataka nikazitoe hapo mbele hapo.
Yaani nikupe hela.
Sasa bi mkubwa hapa mimi nikianza kufanya mazingira yangu humo ndani, nikianza kuchomoka na kitu hapo unaanza kulalamika na kuomba tena buku mbili hapo unaanza kunitolea hapa tena buku mbili tena. Anipe nani sasa? Chikecha.
Kwa hiyo unanitishia kwamba nisipokupa unaiba, si ndio?
Mimi sikutishii, nakwambia tu kiustaarabu yani ile. Mimi mwanao.
Jamani. Hebu tuheshimiane kwanza basi. Ndio nini hivyo? Uko kukosea adabu sasa.
Chekecha basi hapo miwili hapo.
Mimi nakupa hela hii hapa, lakini chenchi irudi. Umesema unataka 2000, 10,000. Wewe umesema unataka 2000 hapa. Sasa chenchi yangu irudi. Usiporudisha chenchi yangu mimi nakwambia utanitajia jina langu la utoto wewe. Shika.
Buku mbili hapa natoa, si ndio?
Ndio.
Sema nini? Hebu kamatia hii.
Usalama kama wapi? Kama mbinguni.
Bi mkubwa.
Yeah.
Mimi ndo nachomoka hiyo. Kwa hiyo kama vipi mwambie faza kusoma masuala ya kula, kuna wageni watakuja hapa.
Wageni?
Ndio hivyo.
Wageni hawapa? Subutu.
We bobo bobo, hizo njia zako sio sawa. Bobo bobo, usitafute chanzo cha ubaya.
Mimi sijali, mimi nachozingatia maokoto tu.
Kwa maokoto ndo mnaokota kwenye mijumba. Msije mkaiba tofali humu. Au nyinyi ndio mnaotoa haja katika mijumba mibovu? Jiheshimuni bwana. Heshima kitu cha bure. Mwanamke mzuri anayepewa heshima anapelekwa ndani, sio kwenye mijumba mibovu. Ukijiona unapelekwa katika mijumba mibovu na we mbovu. Na ngazima nikamwambie mke wako.
Ah, samahani bwana. Yaani katika swala la mke wangu hapo nakuomba, kwa sababu namjua mke wangu, akijua hizi taarifa itakuwa balaa.
Naenda kumwambia mkeo.
Tafadhali, tafadhali.
Hamna tafadhali wala tafadhili. Mkeo lazima taarifa zimfikie. Siwezi kufumbia macho mambo ya kijinga kama haya. Yapo mambo ya kuyafumbia macho, sio hili. Shens type shwaini fenshanash just do it. Oro in oro do you see tomorrow. Shens wewe.
Baba changu.
Sasa unaona show yenyewe imeharibika hapa. Mimi mzuka wenyewe ushashuka.
Imeharibika, mimi ushanishikashika. Lipia. Amnaga cha bure.
Mimi nina buku hapa.
Buku. Hivi unanichukuliaje? Hivi unavyoona muonekano wa kupewa buku? Wewe
Sija enjoy wala nini?
Changu.
Nitakutumia mimi.
Uhakika?
Eh.
Sitaki propaganda, mwenyewe unanijua.
Nenda bwana, mambo yashakuwa mengi saizi hapa. Yaani watu mmefuma bado wanadai hela, maana yake kweli hawa hatari.
Fumbua macho tazame mbara mwezi ilivyojawa na ukungu. Hii dunia imebeba maajabu sana. Tamani kusema naogopa mie kuhukumiwa duniani. Fumbua macho tazame mbara mwezi ilivyojawa na ukungu. Hii dunia imebeba maajabu sana. Tamani kusema naogopa mie kuhukumiwa duniani.
Chura vipi?
We bobo bobo, hizo njia zako sio sawa. Bobo bobo, usitafute chanzo cha ubaya. Hao binadamu wamejawa na roho za kinyama, matendo yao mbali, vitendo vyao mbali. Fumbua macho, tazame mbara mwezi ilivyojawa na ukungu. Hii dunia imebeba maajabu sana. Tamani kusema naogopa mie kuhukumiwa duniani. Kuna watu wanapoteza roho zao, kuna watu wanavunjwa mioyo yao, kuna watu wanapata matatizo tatizo kwenye maisha yao. Wamekosa nini? Matatizo yako wapi? Ukitazama sura zao kama watu, ila wamechafuka mioyo yao. Ukifikiria sana huwezi pata jawabu, ndugu yangu.
Unajua huwa napenda sana. Hebu kwenye Yaani unajua wanakupendaga sana. Yaani vipi tena?
Una mahaba mume wangu. Mahaba ambayo sijawahi kupata hata siku moja kutoka kwako. Kumbe unaweza hivi mume wangu.
Hamna, yani hapo nilikuwa namuelekeza masuala ya kazi kwamba kama endapo itabidi ufuatilie vyeti na nini, ndio nilikuwa namuelekeza.
Vyeti ndio mambusu namna hiyo vyeti hivi. Una haya mwanaume. Hivi wewe mwanamke hujisikii vibaya? Huoni aibu barabarani kama hivi mume wa mtu na mabusu kabisa? Huna aibu, umejiachia kabisa mtu wa kike.
Ngoja nikwambie dada, kahaba wewe ulomkaabia mumeo sasa hivi umeshindwa, umemwacha. Mapungufu yako ndio alomfanya mume wako ahangaike nje.
Nini?
Kelele. Na sisi tupo, tutampa mambo, na huku huku kwenye ukahaba wangu ndio unaomfanya mume wako apunguze mawazo.
Mjinga mmoja wewe. Tena ungejua hayo ungefanya hayo nakwambia.
Sasa mke wangu, ngoja
Kwenda huko. Watoto na njaa kazi na kazi unahangaika na mikaba hii mikaba. Mimi nasema hivi wewe huwezi kunifanyia ukahaba namna hii barabarani. Huna aibu nyumbani watoto na njaa unahangaika na malaya atakusaidia nini?
sasa mimi nilikuwa namuelekeza tu mke wangu kwani tukaongelea nyumbani.
Nenda huko, twende huko.
Mama mtu vipi?
Safi, karibu.
Mimi nimekuja hapa nisikudanganye, kuwa nimeumisi utamu. Kwa hiyo mguu wako mguu wangu tunaongozana. Watoto wa mjini wanasema mguu ba mguu be. Twende geto.
Yaani unamaanisha unataka tena?
Hey! Sasa mimi siku nikwambia kwamba nikijisikia nitakapohitaji basi nitakutafuta. Nimejisikia nahitaji nimekufuata. Nini sasa?
Nikwambia ule mchezo basi ndugu yangu, nataka tena kweli?
Kwa vipi mwanetu?
Hivyo wazazi wako ndivyo walivyokufundisha? Ukiona watu wana ndevu wasalimie.
Oya babu sikia.
Usiniletee session hizo, sawa? Habari za ndevu zako na nini mimi usiniletee babu, nitakuharibia. Habari za wazazi wangu kunifundisha zikuhusu. Nataka kujua. Nimemkuta bi mkubwa wangu anasuasua hapa nini, mambo kibao, nataka kujua issue nini?
Unajua au nitoe siri zako? Niseme.
Wabi mkubwa vipi, mbona kama unapoza mambo? Mimi nataka kujua kama anazingua sema. Mimi naharibu sasa hivi. Oya babu, mimi ndo mselakanya amevikunuka. Oya nikikinukisha na kinukisha mtaani kote hivi tu watu wanazibapua ni. Yaani yenyewe nikipita tu natuli.
Hivi unajua mimi mwenyewe msela mkojo kojo kunuka eh? Nikianza kukinukisha hapa watu wote pua hivyo hivyo kama wanavyofanya.
Subiri hela yangu.
Hela gani? Nimekupa shilingi 10,000 kule kwa naomba change. Usinichanganywe kaka, umenielewa eh?
Wewe umenipa hela kweli wewe?
Nimekupa shilingi 10,000, naomba change, usinichanganye.
Kwani vipi tena?
Nimempa shilingi 10,000, afu anakuja kusema sijampa hela. Nipe change.
Hela gani anadai?
Wewe dada umenipa hela kweli wewe? Wewe dada tapeli eh?
Utapeli wangu umeona, mimi naye nitapeli. Nipe change yangu.
Ah, wewe dada nipe hela yangu bwana. Mimi sitaki mchezo.
Usinivuruge, naomba change.
Mimi sina hela yako mimi.
Wewe, naomba hela yangu kaka, umenielewa?
Imekuwaje? Wewe vipi hela yake?
Mimi hajanipa hela yake huyu.
Afu huyu mwizi anaonekana.
Wewe shika shika.
Afu mali yenyewe kabisa.
Ondoka bwana.
Nyingine usipite anga hizi. Kachezea anga nyingine sio hapa.
Unajikuta msela au sio?
Mimi msela kweli kweli, nimekaa jela miaka 2 kwa kesi ya kuiba remote ya TV.
Na ukarudi una malinda.
Malinda sasa sketi ya shule.
Ndio utaelewa sketi ya shule au namna gani vipi. Homeboy sikiliza. Tunarudi pale pa. Nataka kujua zeshen nini. Oya chonga babu, ngenga. Oya lopoka nikusikie. Yaani hapa hujalopoka na kukunjia alafu na kukunjua. Sijui unaelewa?
Mwanao vipi huyo?
Mwache aende bwana, kaja kumtembelea tu, mwache aende.
Mama yako ananiambia niende.
Au sio unaenda au sio?
Tuepushe shari, tuepushe ibilisi.
Fanya hivyo basi. Oya faster babu. Issue nini? Mbona unambwanda mbwanda nini na yeye unaunyaunya, tatizo nini?
Jamani, kwani mimi sifai kutembelewa hapa?
Kwa mgeni akija unaunyaunya au sio? Kwa mgeni mimi simjui. Unaleta pigo za kishamba bi mkubwa. Sikia sabi mkubwa, sawa? Nikigundua ulofa amekuja hapa ameleta kodi, ameleta pampwalia alafu ukapoa, au sio? Bi mkubwa umepoa nini, umekuwa mnyonge nini ile? Yani kama vile hujazaa mtoto wa kiume. Wa bi mkubwa na kuzingua, bi mkubwa na kuharibia, wa bi mkubwa na kuchezesha. Oya, unanielewa au sio? Bi mkubwa unanielewa?
Nakuelewa.
Siongei sana.
Fumbua macho tazame mara mwezi ilivyojawa na ukungu. Hii dunia imebeba maajabu sana. Tamani kusema naogopa mie.
Kwa maelezo ulionipa, hizo ni dalili za gono.
Inamaanisha yule mwanamke ameniambukiza gono? Sawa dadangu. Kwa hiyo unanisaidiaje sasa?
Yaani cha kusaidia hapo kakaangu, kuna sindano na hizo sindano huwa zinachomwa hospitalini. Kwa sisi hapa nitakupa dawa za kwa ajili ya kutibu hiyo gono.
Ah, sawa. Na vipi hizo dawa za kumeza zinaweza kunisaidia kweli?
Hizo dawa zinakusaidia.
Gharama yake shilingi ngapi?
Gharama yake huwa ni 25,000.
Okay, sio tatizo. Naomba unipatie. Asante. Labda samahani dadangu.
Awe. Kazuri. Unatokea wapi? Jibu basi, mchumba tu afu unaleta dharau.
Umeona wewe mchumba tu. Afu mzuri unalinga. Unalinga nini? Nikikuangalisha unajibu. Afu sijui sio umeshika hebu. Ya kwako? Mbona tamu?
Mimi naitwa Brighton au napenda kuniita Mr. Love Bite, daktari wa mapenzi. Unaweza kunisaidia namba yako?
Namba yangu ya simu ya nini?
Usijali. Mimi napiga story na mishangazi vile vile watoto wa 2000. Sio mbaya tukubadilishana mawazo.
Kaka, ndio hicho hicho kilichokuponza. Naomba uondoke.
Nashukuru.
Imetuada dunia, imetuada, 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 dunia imetuada.
Wewe usimuumize mwenzio mzuri. Mwache. Hii sasa nabaki nayo mimi, sawa? Nenda nyumbani. Nenda nyumbani, kaza miguu wewe vipi? Nakwambia nenda nyumbani unalingalinga hapa. Afu wewe subiri, subiri. Au si mtandio? Mimi pale nyumbani nina dela afu alina hata mtandio na mtandio nitamechisha kweli. Sasa fanya kitu kimoja, nenda nyumbani. Bye. Mzuri. Bye.
Imekuwa tabu pasipo sababu. Oh, uvumilivu umekuwa hafifu walimwengu. Fumbua macho tazame mara mwezi ilivyojawa na ukungu. Hii dunia imebeba maajabu sana. Tamani kusema naogopa mie.
Vipi wanangu? Bila shaka mnifahamu mimi. Naitwa Kibangule, mzee wa kufyokola, aka Handsome Boy ambaye sina matunzo. Sasa kuna mchongo nataka niwapatie.
Mchongo gani unataka kutupa sisi?
Kuna mdada anaitwa Chaupepo. Huyo mdada kanivuruga sana. Tumetoka out lakini tumefika kule kanitia mashoga zake wamenizingua kinoma. Sasa mimi nataka mfanyie kitu kibaya.
Sawa. Kwa hiyo unatakaje sasa? Yaani kwamba unataka tuende tukamkinde au?
Kwa sasa sijaja na pesa. Lakini nimekuja na buku tu mfukoni. Kwa hiyo nataka mkanunue fegi, sijui ndo sigara, mshtue shtue.
Huyu mwanetu tunatuchukuliaje?
Hebu kwanza wela. Kwa mwanangu tunasi mateja, tuna njaa sana, hatuelewi au vipi? Chikeni mayai au vipi?
Kwa hiyo sisi tunatuchukulia ile tuna njaa sana au sio? Au tuna shida sana au sio?
Bwana. Bwana acha basi leo nibadilishe ladha.
We mzee utakufa vibaya wewe. Hey.
Nini tena?
Yaani namuonea huruma sana mke wako. Sana.
Mtoto mwanangu ndembe ndembe.
We bobo bobo, hizo njia zako sio sawa.
Aya, sikia sasa. Naomba nguo yangu hiyo.
Sasa wanangu mimi nawapa mchongo afu nataka
Babu, wewe shambovu wangu na matibabu hapo.
Taratibu.
Tunawapa mchongo afu nataka kuleta miausho tena.
Mbona mnaanza sasa mambo hayo wakati mimi?
Tulia, wewe unataka kazi. Wewe unataka kazi? Wewe tulia.
Waka mkubwa. Na meli 22 unaionaje?
Mwanangu na hii tena?
Babu vua babu.
Hebu vua na hiyo.
Ah, wanangu na hii tena. Sasa mimi natembea.
Vua babu, wanetu nini?
Yaani kama nikuyakanyaga nimeyakanyaga.
Leta nguo. Wewe sikiliza. Wewe unataka kazi, si ndio? Kwa hiyo tukamkinde au tukabake, yani au tukachinje.
Yaani ninachokitaka, nataka mzalilishe, ikiwezekana mwabake wale wadada wote.
Hilo tu. Tembea.
Sema nini mwanetu? Ni nyama zingatia hiyo hapo tizitizi kidogo.
Bado umesimama.
Yaani wewe kila kitakachokatiza mbele yako unacho. Umemshindwa nzi tu kwa sababu mdogo mdogo. Si ndio? La. Yaani wewe usione kilemba kimepita, unakitaka. Usione dela limepita, unalitaka. We mzee. Saluti. Sio shida zangu. We shida yako si ule binti mpya ulomuona ndo akili imekuruka. Mi shida yangu hela, unanijua kwamba napenda hela, nipe hela.
Hiyo sijali, acha mimi nikapiga show afu nikirudi nakupa hela yako.
Wewe unanijua. Unanijua vizuri we mzee. Akili zangu hizi sometimes mimi unanijua. Akili yangu mbili tu, najiwaza mwenyewe na ninawaza hela. Sometimes mimi mwenyewe tu wewe nakusahau. Kwa swala la hela mimi usini wewe nakufuata huko ndani huko.
Usijali, nimekuambia acha mimi nikapiga show. Hela yako nakupa bwana wewe.
Au sio? Nenda. Nenda, anakuja. Wewe tangulia.
Usijali.
Fumbua macho tazame mara mwezi ilivyojawa na ukungu. Hii dunia imebeba maajabu sana. Tamani kusema naogopa mie.
Ah, mamtu. Naona leo umeingia mtani kwangu sio? Sema unazingua, unajua huko mtani kwetu wenyewe si hatuelewi maisha yenyewe ya kuchora. Sadari dereva, sijui unaelewa. Anielekeze kwanza hapo kwenyewe.
Sikiliza, usiniongelee maneno yako ya kiuni kama tulivyoongea. Hii nguo nimekuletea, kesho nakupitia tunaondoka kanisani.
Sema nini? Usiwaze. Wewe kesho morning ni understand alafu mambo atakuwa buruda, umenielewa?
Sawa.
Wachola.
Sawa.
Pita usemwe.
Eti unajikuta mselamavi, wewe mselamavi mselakanya. Una lolote mnashindwa kutafuta hela mnakaza kuzura zura mitaani.
Tena akajinyea.
Eti yeye msela anakunya mafungu matatu matatu, wewe naye msela.
Oya we,